Chelsea wakapandiliwa na timu ya Manchester City 3-1. Hii ni kupandiliwa. Liverpool nao wakalaza timu ya AFC Bournemouth 2-1. Leicester wakadraw 2-2 na timu ya West Ham United. Arsenali, timu kubwa ya baba ambayo siku hizi akiwi Wenger jameni. Wenger, Wenger, Wenger. Ai. Draw 1-1 na timu ya Crystal Palace. Na kuna habari ambazo nimepata ambazo sijui kama wengi wanajua, ni kwamba board ya Arsenal wanakutana hapo kesho kuamua hatima ya Wenger.
Ehe. Kwamba yes. Ehe. Seriously.
Yes, for the first time huenda Wenger anaenda nyumbani. Huenda.
Najua contract yake inaisha next year.
Huenda wanaamua kwamba this time round Wenger aende nyumbani.
Sasa wacha tusubiri by Wednesday si tutakuwa tushajua bodi imesema nini.
Hii timu jameni, timu yetu jameni. Hey. Hey, hey.
Na ndio wacha mkiongoza 1-0, what happened?
Hey. What happened? What happened is what happened, Bwana Mule. Tukubali tu yaishe.
Ni sawa.
Paul kutoka Homabay, habari asubuhi.
Salama ndugu yangu Gidi, mimi ni Paul Otoo nikiwa Ndiru Nyoka Homabay ka. Sasa mimi ningependa kuwapongeza wachezaji wetu wa timu ya raga, lakini on the other hand ningependa kukashifu pia timu yetu ya Arsenal. Na mimi naomba sana Wenger aende nyumbani wiki hii. Mimi by the way ni pastor. Mimi maombi yangu nitaelekeza kwa Mungu, Wenger aende nyumbani. Mimi ni Paul Otoo nikiwa Homabay, bwana Gidi. Asante sana.
Asante sana Paul Otoo. Anataka Wenger aende nyumbani na yeye ni mchungaji.
Na yeye ni pastor. Bwana we.